Wewe mwenyewe ulisema hizo kwamba anasemwa mkeo kwamba mama kijacho,
Sasa
alafu baadaye tena tunamuona kawaida. Vipi?
unajua ndo raha na karaha ya umaarufu.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine sio kila kinachosemwa kiko sahihi, lakini lazima tustahimili, kwa sababu kwa mfano mimi nikuulize swali, nisingekuwa maarufu watu wangehangaika na mke wangu?
Mm.
Au yeye asingekuwa maarufu? Basi kwa hiyo sisi kusemwa iwe ni kitu cha kawaida tu. Na
Lakini ukweli ni upi?
wa
Kwamba mjamzito ama bado?
mimi bwana, si katika vitu ambavyo huwa si, yani kuna maisha unaweza ukazungumza yako, lakini kuna maisha ambayo huyazungumzi, yani sio sawa kibinadamu.
Huwezi kuyazungumza.
Kwa hiyo yani mimi siwezi kukaa mke wangu mimi mjamzito mie, yani mke wangu mie hana, hapana.
Ah, no, husemi, tunakuuliza.
Mimi nadhani tusubiri muda muafaka, lakini kwa hivi sasa mimi na mke wangu tumeplan maisha ya kuwalea watoto tulionao. Nilimkuta mtoto mmoja na mimi alinikuta na watoto wanne. Family kubwa ya watoto watano. Mashule saizi ndugu zangu ni ghali.
Ah, sasa na nyie wa kwenu lazima.
Hata lakini kwanza priority ni nini? Sisi hatukuoana kwa priority ya kuja kuzaa kwanza.
Ah, okay.
Priority yetu ni kutengeneza familia, tujuane, tutengeneze misingi, hawa tuliokuwa nao tuwatengenezee misingi imara, wasio wakadhalilika. Baba yao alikuwa maarufu, mama yao alikuwa sijui hivi. Kwa hiyo tunawatengenezea misingi wasome kwanza, halafu pia Zai
Watoto wasome.
Mengine yatakuja baadaye.
unajua bado msichana, angalau mimi sasa na uaga uaga uvulana, nataka kidogo mke wangu ale maisha kalau miaka miwili mitatu, mara leo yuko Cyprus, angalau atengeneze exposure, ongeze Alafu baada ya pale Mwenyezi Mungu akitujalia tutamleta kiumbe.
I enjoy. Wacha bwana. Wa kwenu.
Lakini pia mimi sichukii nikiona watu wakisema kuhusu kupata mtoto, sichukii kwa sababu ndio hulka za Watanzania. Unajua Watanzania wako hivyo, yani wao kwamba wao mkioana tu wanahesabia miezi.
Mzae.
Lakini sisi tumepanga ndoa ijibu.
Ndoa ijibu.
Ndio maana
Wakati zamani ndoa kujibu ilikuwa na tafsiri yake.
Okay.
Lakini ndio sasa ndio generation hizi zilizoko kwenye social media zinataka kujua mpaka kama mtu ana mimba, wanataka kujua kama mmekula, wanataka, kwa hiyo vitu vya kawaida. Lakini nataka niwahakikishie kwa sasa tumejipanga kula maisha kwa kadiri tutakavyojaliwa, at least tukipewa uhai na majaliwa, mwaka miaka miwili ijayo sasa tutakaa mke wangu sasa tukaongeze. Wakati huo tushawatengenezea mazingira, huyu anasoma hapa, huyu.
Kwa hiyo Zailisa analea watoto, anaishi nao pale nyumbani.
Of course mimi shekhe, mimi nina damu ya Kisuriname. Mimi siachi mbegu yangu. Yaani mimi siruhusu hilo jambo.
kwa watoto wako tunao wenyewe.
Yaani sina ule mdogo wa mwisho kwa sababu hajafika miaka 7, sheria haiko upande wangu, lakini mimi watoto wangu damu zangu nataka ni unajua nyinyi wanawake mna ila moja. Huwa mna lugha zenu mnawaambia watoto mnaowalea peke yenu. Baba yako hakukusaidia chochote, nimehangaika mimi peke yangu, nimekusomesha, nime nani, leo umekuwa mkubwa. Yaani hizo lugha mnaanza kuwamwagia sumu wale watoto toka wadogo, wanaanza kutengeneza chuki na baba zao.
Watoto wakiwa wadogo, kweli.
Kwa hiyo mimi najua hiyo dhana.
Kwa wanaona watu wengine.
Tata sasa wataenda kwa mama zao, wanaenda weekend, likizo, lakini niache damu yangu aje kusimangwa mtoto. Hajamlea toka mtoto, nahangaika shule ninakupeleka mwenyewe, ukiumwa mie nguo za sikukuu tena kwa mwaka mmoja nakuletea viguo vya sikukuu kishati kimoja.
Ndio maana yake
Ewe sasa na sisi sasa wanaume tustukie, tusikubali kuziacha damu zetu tukawapa. Tumeachana, tumezaa pamoja, chukua damu yako kaa nayo mwenyewe.
kaa nayo kweli.
Wewe mwanamume ndio haki, mtoto ni baba, kaa nayo mwenyewe, lea mtoto wako, mmepata mtakula lakini unapomwachia kwa mama yake
Taenda sema ukizungumza hivyo Manara hata uzungumze jambo watu wao sana.
yani tunachada damu yetu kwa kigezo gani?
Sana.
Eti waambie.
Yani lazima tujadili.
Yaani wanaume wanaacha sana damu zao sana.
Lakini na nyie kina dada pia hapa katikati, miaka katikati mmebambika sana. Wengine nao wanajua hili mmebambika bambika hapa, mmechukua cha hapa mkaeka cha hapa, mkachukua cha hapa mkaeka cha hapa.
Hiyo
Unajua nilipata ripoti moja kutoka hospitali moja, sitaki kuitaja jina. Watoto wengi wanaokwenda hospitali sio kwamba wanaumwa sasa hivi, wanakwenda kuchekiwa DNA zao, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo.
Ndio.
Lakini kwa nini zimekuwepo? Mmebambika bambika wewe Mwarabu Typical Mwarabu.
Mtoto anatoka mweusi.
Mtoto wazazi wa Waarabu, mtoto anatoka kuliko Husna hivi. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani kuna vitu fulani ambazo zinakuwa za wazazi.
Ukoo kwenye
Ukoo, yani hizo Mungu amenijalia, kuna kila mtoto wangu ana sign ambayo mimi ninayo, wadogo zangu wa kike wanayo. Hata mfano jana tulikuwa tumekaa.